Judges 11:30 says, And Jephthah vowed a vow unto the Lord and said, If thou shalt without fail deliver the children of Ammon into my hands, then it shall be that whatsoever cometh forth of the doors of my house to meet me, when I return in peace from the Lord's, and I will offer it up for a burnt offering.
Waamuzi 11. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli. 31 nasema kwamba ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa.
Praise the Lord, church.
Bwana Yesu asifiwe.
And Jephthah vowed a vow unto the Lord.
Naye Yefta akamwelekea Bwana akatia nadhiri,
And he said, If thou shalt without fail
akasema, hakika kama hautafeli
deliver the children of Ammon into my hands,
kuwakomboa wana wa Israeli na kuwatia mikononi,
then it shall be that
hapo hapo itakuwa kwamba
whatsoever cometh forth out of the door
chochote kitakachotoka milango ya nyumba yangu
to meet me when I return in peace from the children of Ammon
kunilaki nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni,
shall surely be the Lord's, and I will offer it as burnt offering.
hicho kitu kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kuwa sadaka ya kuteketezwa.
By the grace of God, I want to share briefly about the sermon I've given a topic, Jephthah's prayer.
Kwa ufupi ningependa kushiriki haya maneno ambayo nimetia kichwa kwamba sadaka ya Amoni ya Jefta.
Prayer. Jephthah's prayer.
Ombi la Jefta.
The sermon today is about Jephthah's prayer.
Mahubiri ya leo ni kuhusu maombi ya Jefta.
If you read the Bible from Judges chapter 11 from verse 1,
Ukisoma maandiko katika Waamuzi mlango wa 11
you'll find the story of Jephthah.
utapata hadithi yote ya huyu Jefta.
The Bible records and says who Jephthah was.
Biblia inatuelezea ni nani Jefta alikuwa.
Just in a summary, Jephthah was born to a family
Kwa ufupi tu, Jefta alizaliwa katika familia mahali panaitwa Tob.
at a place called Tob. In the family in which Jephthah was raised,
Katika familia ambayo Jefta alikuzwa,
he was a son who was born from a harlot.
alikuwa ni mtu alizaliwa kutoka kwa malaya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So the Bible records and says,
Maandiko yananakili yakisema
when Jephthah was in that family,
wakati Jefta akiwa kwenye hiyo familia,
it came a time where they were to share inheritance,
kulifikia wakati waweze kugawana urithi,
because the father had given them some inheritance.
kwa sababu baba yao aliwapa urithi fulani.
Remember, the Bible says a good father leaves inheritance for his children.
Ndiposa Biblia inasema baba mzuri huacha urithi kwa watoto wake.
So for the Jephthah's family, there was inheritance.
Kwenye familia kina Jefta waliachiwa urithi.
So the brothers who were now the real sons of the father and the mother,
Mandugu zake ambao walikuwa ndio baba halisi wa mama yao
they ganged against Jephthah.
walikuja wakashikana kinyume na Jefta.
And they told Jephthah, you don't qualify to gain any of the inheritance.
Wakamwambia Jefta, haujahitimu kupata urithi wowote.
What was the reason?
Sababu ilikuwa nini?
He was a son of another woman.
Alikuwa amezaliwa na mama mwingine.
He was a son of a harlot.
Alikuwa ni mama alizaliwa na malaya.
So what happened?
Ni nini ilifanyika?
They chased him away.
Walimfukuzia mbali.
And the Bible continued to say, when Jephthah was sent away,
Biblia inatuelezea kwamba wakati Jefta amefukuziwa mbali,
the children of that time were attacked by the Ammonites.
wale watoto ambao walimfukuza walikuja kuvamiwa na Waamoni.
And when they were attacked,
Na wakati walipovamiwa
they were unable to fight back.
hawakuweza kujipigania wenyewe.
They remembered the Jephthah they had sent away.
Wakafika wakakumbuka Jefta waliomfukuza.
Jephthah was a son of a harlot.
Yule Jefta alikuwa mtoto wa malaya.
And they sent elders to look for him.
Wakaomba wale wazee Jefta.
So they looked for Jephthah and they found Jephthah.
Wakamtafuta Jefta, wakaweza kumpata.
When they found Jephthah, Jephthah gave them a condition.
Walipopata Jefta, Jefta akawapa maagizo fulani, akawaambia
And he told them, if I want to come back, you must make me your leader.
kama nitaweza kuja, lazima mnifanye kuwa kiongozi wenu.
Somebody say hallelujah.
Bwana Yesu asema haleluya.
I'm talking about Jephthah.
Na nena kuhusu Jefta,
And when he spoke to them, they agreed.
alipowaambia hivyo wakakubaliana naye,
They had a memorandum of understanding.
wakafanya makubaliano ya kuelewana.
And he was brought back.
Jamaa karudi, na aliporudi
And when he was brought back, indeed he was given the position.
hakika akapewa hiyo nafasi.
And now from where we have read, he's going to fight the Ammonites.
Na kwenye mahali ambapo tumesoma, anaenda kupigana na Waamoni.
Before he goes to fight, he changes the method of fighting.
Kabla ya kwenda kupigana, anabadilisha mtindo wa kupigana.
My sister, my brother, that this God has done in your life.
Ndugu na dada, kuna kitu hiki Mungu amefanya maishani mwako.
I came to realize in life, everybody has a story.
Nimekuja kugundua katika maisha, kila mtu ana historia yake, kila mtu ako na mahali ametoka.
Everybody has a place it's coming from. Some of us are from funny, funny families.
Wengine wetu tumetoka katika familia ajabu ajabu, wengine wetu
Some of us, we are widows. Some of us, we are orphans.
wengine wetu ni mayatima,
Some of us, we have been rejected by our parents.
wengine tumeachiliwa na familia zetu, wengine tulitoka shule tukaanguka.
Some of us, we are school dropouts. Some of us, we have funny, funny backgrounds.
Tuko na historia zingine ajabu ajabu.
You are not alone.
Wewe hauko peke yako.
Jephthah had such a story.
Jefta pia alikuwa na hadithi kama hiyo, lakini kuna kitu tofauti na Jefta, na hicho nataka usikie leo,
But there's something different with Jephthah. And that's what I want you to embrace today. Don't concentrate on that story.
kwamba usitilie mkazo wa mambo yako ya kitambo, usiangalie kuanguka kwako.
Don't concentrate on the failure. Yes, your mother is a harlot.
Ndio mama yako ni malaya,
Yes, you didn't go to university.
ndio hukuenda chuo kikuu,
Yes, things didn't work the way they were to work.
haukufanya venye mambo yalifanyika.
I have a message for you.
Nina ujumbe kwako.
Inside you, you are a great warrior.
Ndani yako wewe ni mtu mkubwa, ndani yako
Inside you, there is something God has put in you.
kuna kitu umeweka ndani yako.
There is nobody empty here.
Hakuna mtu ako mtupu hapa,
There's nobody who is good for nothing here.
hakuna mtu ana kitu kizuri hapa.
Everybody is important.
Kila mtu ni wa maana.
Say hallelujah.
Haleluya!
So Jephthah has been brought.
Jefta ameletwa,
Before he went to fight,
na kabla aende kupigana alifanya kitu kimoja.
he did one thing. He made a prayer.
Alifanya maombi.
Say he made a prayer. Sema he made a prayer.
Alifanya maombi
Before he went to fight the Ammonites,
kabla aende vitani kupigana na Waamoni.
the Bible records in chapter number 30,
Maandiko yanatuambia kwenye mlango wa 30,
and Jephthah vowed a vow.
Jefta akatoa nadhiri.
He vowed a vow.
Akatoa nadhiri.
And he said, if thou shalt without fail deliver the children of Ammonites in my hands.
Akasema kwamba kama utawatia wana wa Amoni mikononi mwangu.
He made a prayer before God.
Alifanya hayo maombi mbele ya Mungu.
I want to ask you a question.
Nataka kukuuliza swali.
The Father Lord has brought you.
Mbali huu ambao Mungu amekuleta,
The things the Lord has made you go through.
mambo Mungu amekupitisha ndani,
How many times have you made a prayer before you make the next move?
ni mara ngapi umeweka maombi kabla uende kwa hatua nyingine?
We are living in a generation where people remember prayer as the last option.
Tunaishi katika nyakati wakati watu hukumbuka maombi kama jambo la mwisho.
But number one, you must always put God first.
Kitu cha kwanza, lazima umweke Mungu mbele.
You must put God first.
Muweke Mungu mbele.
My sister, my brother, I know you have the experience of the business.
Ndugu na dada yangu, najua uko na ujuzi wa biashara,
I know you have the degree with the first class honors.
najua umesoma viwango vya juu, najua uko na sura nzuri,
I know you have the looks. I know you have whatever it takes to do what you want to do.
uko na chochote cha kukuwezesha kufanya unakofanya, lakini kitu lazima ufanye kabla uende kwa hiyo hatua, kabla uende kwa hiyo kazi, weka Mungu mbele.
But one thing you must always do before that activity, before that assignment, put God first. Praise the Lord.
Haleluya.
Give your neighbor high five, put God first.
Weka Mungu mbele.
When you put God first, you pray.
Ukimweka Mungu mbele, unaomba.
Praise the Lord.
Haleluya.
When you are putting God first, it means you are praying to God.
Kumweka Mungu mbele inamaanisha wewe unamuomba Mungu. Na Jefta akasema,
One thing I'm asking God, that if I will go and you deliver the children of Ammon in my hands,
kitu mnaomba kwa Mungu ni kwamba kama nitaenda na uweze kutoa wana wa Amoni mikononi mwangu, nami nitakupa
I will give you an offering.
For that thing.
Fanya maombi kwa ajili ya hilo jambo.
No matter how small it is, put God number one.
Haijalishi ni kidogo namna gani. Weka Mungu nambari moja.
Put God number one.
Weka Mungu nambari moja.
Even if it is a project,
Hata kama ni mswada fulani,
don't start before you make a prayer.
usianze tu bila kufanya maombi.
Even if it's opening a house, building whatever, don't start minus prayer.
Hata kama ni kufungua nyumba, kujenga chenye unajenga, usianze tu bila maombi.
Bring people to make a prayer.
Ita watu na ufanye maombi.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Hallelujah.
Ask your neighbor, hiyo kazi unafanya ama biashara ama bado unaishi ni wakati kabla uingie nani aliomba? Just ask him. Asipe jibu, muulize tu. Praise the Lord. Who prayed?
Alipiga tu sherehe na mabesti.
Who prayed?
Nani aliomba?
Even this football we are celebrating today.
Hata watu ambao tunaosherehekea leo kwa mchezo wa mpira hii, kabla mpira uanze, majamaa huomba,
In football, before soccer starts, what happens? They hold themselves
wanashikana mikono na wanafanya ombi.
and they make a prayer. Footballers,
Wale wachezaji wa mpira.
hata wachezaji. I was told hata watu wa Gor kabla waende Nyayo Stadium wanaendanga pale archives, wanapiga magoti hapo kabla mpira ianze. Lakini sisi tuliokoka tulipotelea wapi? Yaani we are using experiences.
Tunatumia yale mambo tunajua.
Jephthah was experienced.
Yesu alikuwa na ujuzi, alikuwa ni shujaa,
He was a warrior. He could fight people even without wondering who is he.
angemenyana na majamaa bila kujali au ni akina nani, angemenyana na kila mmoja.
He could fight anybody. But this time round, he goes before God.
Lakini wakati huu anaenda mbele ya Mungu, anamwambia Mungu, raundi hii naomba tu ukue na mimi, ni waweke mikononi mwangu.
He says, God, this time round, I'm asking you to be with me. Deliver them in my hands. So number one, you must pray.
Ya kwanza lazima uombe.
In the book of Jeremiah 33 verse 3,
Kwenye Yeremia 33 mstari wa 3, maandiko yanasema, niitieni
the Bible says, call unto me and I will answer you.
nami nitawajibu.
I pray today, as a church, we shall call unto the Lord, because he will answer us.
Na waomba ya leo hii kama kanisa tutamwitia Mungu, sababu atatujibu.
In 1 Samuel chapter 17, verse 47, the Bible says, the battle is not ours, the battle is of the Lord.
Samueli wa kwanza 17 47, maandiko pia yanasema kwamba vita si vyetu, vita ni vya Jehova.
And because the battle is of the Lord, you must pray before fighting.
Na kwa sababu vita ni vya Jehova, lazima uombe kabla uende kupigana.
You must make a prayer.
Fanya maombi.
In the book of Psalms, chapter 20, verse 7, the Bible says, some trust in chariots, some trust in horses,
Katika Zaburi 20 na mstari wa 7, maandiko yanasema wengine hutumainia farasi, wengine hufurahia magari,
but we will remember the name of the Lord.
lakini sisi tunakumbuka kwamba jina la Bwana.
I pray for you today.
Nakuombea leo hii utakumbuka jina la Bwana.
You will remember the name of the Lord. I pray for you today.
Nakuombea leo hii utaliita jina la Bwana.
You will call on the name of the Lord. The name of the Lord is a strong tower.
Jina la Bwana ni ngome imara,
The righteous run into and are saved.
wenye haki ukimbilia na kuwa salama.
So I pray for this church.
Naombea kanisa, Mungu atainua jeshi ambao watajua kuomba, wanajua kupiga magoti.
God will raise an army who will know how to pray, who will know how to kneel. I pray for this church.
Naombea hii kanisa, Mungu atainua viongozi ambao wataenda kwa magoti.
God will raise up leaders who will be going on their knees. I pray for our ladies.
Naombea kina dada wetu, mambo haiendi vizuri kwenye ndoa, hawatatoroka, watakuja madhabahuni na kuombea familia zao.
When things are not working in the marriage, they will not run away from the marriage. They will come on the altar and pray for their family. I pray for our men in this church when they have no job, when they have lost the job opportunity, they will not go and drink.
Naombea wanaume katika kanisa hili ambao hawana kazi, wamepoteza kazi, hawataenda kunywa pombe, hawatatorokea mbali, watakujia madhabahu.
They will not go and go away. They will come and kneel on the altar. I pray for our children in PEFA innercore Church.
Naombea watoto wetu hapa PEFA, hata kama wana karo, hawatatoroka shuleni, watakujia madhabahu, wapige na waombe, kwa sababu lazima tumweke Mungu mbele.
Even if they don't have school fees, they will not drop out of school. They will come on the altar and kneel and make a prayer. Because we must put God first. We must put God first.
Lazima tumweke Mungu mbele.
Jephthah, he made a vow.
Jefta alifanya nadhiri, alifanya maombi.
He made a prayer. I pray for you today.
Na kuombea leo utafanya maombi, utafanya maombi ya maisha yako, utafanya maombi ya familia, utafanya maombi ya kazi yako, utafanya maombi.
You will make a prayer. You will make a prayer for your life. You will make a prayer for your family. You will make a prayer for your career. You will make a prayer. And the Bible says, he made a
Biblia inasema Toa nadhiri.
Number two, you must know this.
Ya pili, lazima ujue hii
Victory comes from God,
kwamba ushindi unatoka kwa Mungu, hautoki kwa wanadamu.
not from men. I will repeat again.
Tunarudia hapo,
Victory comes from God.
ushindi unatoka tu kwa Mungu.
Mwimbaji akasema victory belongs to. Mwimbaji wimbo.
Victory belongs to Jesus.
Victory belongs to.
Victory belongs to you. Oh,
Oh, victory
oh, victory belongs to Jesus.
Shaladaba belongs to you.
Victory belongs to me.
Oh,
Oh,
victory belongs to Jesus. Victory belongs to me. Sema ukimaanisha. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to me. The moment you understand that statement,
wakati utaelewa hayo maneno,
you will go against the pride in your life.
utaenda kinyume na kiburi ambayo iko ndani ya maisha yako.
People think if I get success, it's because I was well organized.
Watu wengine wanadhani kwamba nikikua na kushinda ama kufanikiwa ni kwamba nilikuwa na mambo mazuri nilifanya.
Sometimes I don't agree with this thought of people saying you are not organized very well.
Wakati mwingine sikubaliani na haya mambo, watu wanasema kwamba wewe haujajipanga vizuri.
That people were planned very well.
Kuna watu wamejipanga vizuri,
And things still went wayward.
lakini mambo bado yanayumba yumba.
The story of Jephthah.
Hadithi ya Jefta,
The team he went to lead,
ile wale watu walienda kuongoza
they had the backing of the king of that time.
walikuwa nyuma yao na huyu mfalme.
The king was behind them.
Mfalme alikuwa anawatia nguvu.
They had the backing of the government.
Alikuwa pia wanatiwa nguvu na serikali wakati huu,
They were not just going to fight minus anything.
kwamba hauendi kupigana tu ukiwa peke yako,
They had all the machineries.
kwamba hao wote walikuwa nyuma yao,
They knew they can win the battle.
walikuwa na hakika watashinda vita.
But when they tried to go to the battle,
Lakini walipoamua kwenda vitani, walikuwa wakati mwingi wanashindwa.
they were being defeated. The story of David and Saul
Kama Daudi na pia Saul na Goliath.
and Goliath. Saul had all the weapons.
Sauli alikuwa na vitu vyote,
He had all these weapons of war.
masilaha zote za vita alikuwa nazo, alikuwa na ujuzi wa vita.
He had experience. But every day, Goliath was asking them to bring someone to fight him.
Lakini siku zote Goliath alikuwa anawaitisha, nipe mtu nipigane naye.
Nobody was being found.
Hakuna mtu alikuwa anapatikana.
Sometimes not about how well you are prepared.
Haijalishi wakati mwingine kwamba umejiandaa kivipi.
Sometimes not about how well you are connected.
Wakati mwingine si kwamba umeunganika kivipi.
It is for you to reach a level in life
Lazima ifike mahali maishani na ujisemee mwenyewe kwamba ushindi ni wake Bwana.
and you say, victory belongs to God. For Jephthah, he didn't trust in his strength.
Kama Jefta, yeye hakutegemea nguvu zake, alimgeukia Mungu akamwambia Mungu, mimi naenda vitani, lakini napoenda,
He turned to God and he told God, I am going to fight. But as I go to fight, if you deliver them in my hands,
kama utawapa hao watu mikononi mwangu, mimi nitakupa.
I will give you a sacrifice. I pray for us today.
Ninakuombea leo hii, usiende tu vitani
Let us not just go and fight for us to be called so and so.
ndio tuitwe majina fulani fulani.
Every battle you are fighting today, victory should belong to God.
Kila vita unapigana, acha ushindi ubaki kwa Mungu.
Stop coming and outshining people so they can say you are the best.
Usikuje na kutangazia watu ndio waseme labda wewe ni mzuri.
We are not looking for the best.
Hatutafuti mtu mzuri.
We are looking for people who recognize victory belongs to God.
Tunatafuta watu ambao baada ya yote wanasema ushindi ni wa Bwana.
With whatever story you have,
Hata na ile hadithi ama historia ambayo uko nayo, haijalishi ni mbaya kivipi,
no matter how bad it looks like, when you say victory belongs to God,
ukisema kwamba ushindi ni wake Bwana,
God empowers your life.
Mungu anaingilia na kukutia nguvu.
God intervenes in your life.
Mungu ataingilia maisha yako.
No wonder the Bible says in the book of Ephesians 3 verse 20, he is able to do exceedingly,
Ndio sababu maandiko yanasema Waefeso 3:20 kwamba ana uwezo wa kufanya zaidi,
exceedingly abundantly above
zaidi, juu na juu zaidi,
what you can think or even imagine.
Chenye unaweza fikiria ama kuwazia,
According to the power that works in us,
kulingana na ile nguvu ifanyayo kazi ndani yetu, ile nguvu Mungu ako nayo,
the power God has, no power can overcome it.
hakuna nguvu inaweza kuishinda.
No witchcraft can overcome the power of God.
Hakuna uchawi unaweza shinda nguvu ya Mungu.
No witch doctor.
Hakuna wachawi washirikina, hakuna chochote.
No nothing. Hata kamutia kutoka kule kwingine haiwezi shinda nguvu za Mungu.
Hata irisi ambayo unanena hiyo haiwezi kushinda nguvu ya Mungu.
Naona bado watu waamini wasemi amen. Because umwambia kuna kamutia inarukanga sijui wapi. Alafu unajuanga hiyo, mpaka wengine wanasema bwana wangu amekaliwa sijui chapati, Ni chapati ama ni gani? Unasema gani? Sijui amekorogewa. Sijui amefanyiwa nini. And you sit there and you believe.
Na wewe unakaa tu pale,
Let me tell you, hakuna nguvu ambazo zinashinda nguvu za Mungu.
hakuna.
And that's why I want us to go to a place of prayer.
Na hapo ndio sababu tunataka tuende mahali pa maombi.
You can change the story in your family.
Unaweza badilisha hadithi ya familia, unaweza badilisha hadithi ya familia yao, unaweza badilisha mahali penye umetoka, kwa sababu vita si yako, ni ya Bwana.
You can change the story in your children's life. You can change the story where you come from. Because victory is not yours. It belongs to God. So Jephthah, he's acknowledging God.
Jefta yeye anamwambia Mungu,
Anytime you acknowledge God, God comes in your life.
wakati wote unapomshukuru Mungu, Mungu anaingilia maisha yako.
When you acknowledge God, the battle changes.
Ukimtambua Mungu, vita vinabadilika.
You don't fight.
Wewe haupigani, Mungu anapigana kwa niaba yako.
He fights on your behalf. When you know the victory is for God, even in that place of work, they can say what they want to say.
Wakati unatambua vita ni vya Mungu, hata mahali pako pa kazi wanaweza sema chenye wanataka kusema,
But when God knows victory is his,
lakini wakati unajua vita ni vya Mungu, yeye anaingililia kati, anawekelea vitu vyote sawa, anajiwekelea na kofia, anaanza kumenyana kwa niaba yako na kuombea leo hii.
he steps in the ring. He puts on the gloves. He puts on the helmets. He starts fighting on your behalf. I pray for you today. That battle you're having is not your battle.
Vita ambavyo uko navyo si vita vyako, ni vya Jehova.
It is of the Lord. May God receive victory.
Mungu apokee ushindi, akupiganie, akupiganie,
May He fight for you. May He fight for you. May He stand together with you.
asimame pamoja na wewe.
As you go back there, you will find no fights.
Wakati unaporudi hapo, utapata kumbe hakuna vita,
Utapata mambo iko sawa.
mambo imenyoroka.
Mambo imenyooka. Because victory belongs.
Sababu ushindi ni wa Bwana.
Sio kama unanipata, church.
Haleluya.
You know, there are times in life,
Kuna wakati maishani,
I think it was 2018, 2019,
wakati wa 2018 2019 hapo,
we used to have NTSA kwa barabara sana.
kulikuwa na majamaa wa NTSA kwa barabara, walikuwa wameachiliwa kwa barabara sana, na walikuwa wanashika watu kabisa.
And they were really arresting people. I know some people were arrested because of speeding.
Wengine walikuwa wanashikwa kwa sababu ya kuendesha magari mbio mbio.
So I know my cousin who told me one time,
Kuna jamaa mmoja ambaye alimwambia wakati fulani ndugu yake mwingine
my cousin, you know, we are going to home to Ushago, wamejazwa kwa barabara.
kwamba unajua unaishia ushago na wamejaa kwa barabara.
Kwa hivyo ujipange.
Ujipange.
Uweke ka 50 kamia kwa mahali, maana ni kubaya. Praise the Lord.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
But let me surprise you.
Niwashangaze na kitu.
My wife can confirm. Mimi naendanga sijaona akinisimamisha, naendanga nafika nashangaa hata sikuwa na askari hata mmoja. Lakini unasikia walikuwa huko. Sasa ukishapita unasikia wako huko wanashika watu.
Unasikia tu.
Ni kwa nini? Ni kwa nini? Am I different with them? Eh? Because victory is not mine.
Sababu ushindi si wao.
Ukijipanga na 50 utakutana na askari.
Ukijipanga utapatana na wao.
Nimeweka kasoma hadi hilo akinishika nitawapatia.
Utawapea.
Lazima utawapata. Weka prayer mbele. Praise the Lord.
Weka maombi mbele.
Wakikutana na wewe unaongea kwa ndimi, wanachana na wewe. Unaona ni kama kichwa imeruka. Praise the Lord.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Because victory is not yours.
Kwa sababu vita iko si yako.
Victory belongs to God.
Ushindi ni wake Bwana.
Sio mnanielewa, church?
Hallelujah.
So Jephthah alijua it's not about the experience I have.
Jefta huyu si kuhusu venye mambo ambayo mimi najua.
Victory is for God.
Ushindi ni wake Bwana.
Number 3, very serious.
Ya tatu ambayo ni muhimu sana.
Number 1, he prayed.
Ya kwanza ni maombi aliomba.
Number 2, he knew victory belongs to God.
Ya pili alijua ushindi ni wake Bwana.
Number 3, he made a serious vow.
Ya tatu alifanya nadhiri ya kumaanisha.
Serious.
Hiyo ni ya kumaanisha.
Normal. Praise the Lord.
Hallelujah.
Look at the scripture.
Angalia hayo maandiko.
Jephthah promised God
Jefta alimwahidi Mungu
that if he won the battle,
kwamba akishinda hizo vita
he would offer whatever come out of his house first.
atatoa nadhiri ya chochote ambacho kitatoka kwa nyumba yake kwanza.
Praise the Lord. Sema hatari.
Alifanya vow noma.
Ilikuwa nadhiri kali sana.
God, as I go to fight the Ammonites
Mungu, ninapoenda kupigana na Waamoni na nishinde hizo vita, nikitoka vitani,
and I win the battle, when I come back from the battle, whatever will come out of my house
chochote kitatoka kwa nyumba yangu, cha kwanza hiyo ni yako Bwana.
first will belong to God. Na hivyo watu wengi wanafanyanga church. Sasa huna job. Yaani mimi nikipata tu kazi Mungu, mshahara wangu wa kwanza wote nitatoka kwa madhabahu.
Pap. Pap.
Bwana asifiwe sana kanisa.
Hallelujah.
Ha, ama maze God, hii ngori ikiniondokea tu, haki mimi na hapa, mimi na kanisa tutakuwa tu unyo kwa unyo, unyo kwa unyo, unyo kwa unyo.
Hapa kwa hapa hakuna kuachana na kanisa.
Nitakuwa naingia prayer saa 3, naenda midweek Tuesday, naenda Friday prayer, Saturday naosha church, Sunday niko hapo na makao mwisho kufagia kanisa. Yaani mimi nitakuwa na wewe hapa kwa hapa. Hii goli ikiondoka, maze goli sikuachi.
Sikuachi kabisa.
Praise the Lord. Mwingine anasema God, bwana yangu akikuja tu church, yaani aingie tu church, yaani nakwambia Mungu, mimi nitakuwa naenda kanisa bila kukosa hata siku moja. Praise the Lord.
Hallelujah.
Wewe ni mwanafunzi unasema God, hii mtihani nikipita, yaani exam nikipita tu nisipate supplementary, kai mimi nitakuwa CU kila Sunday. God anasema kweli nasikia tu maombi. Sasa kuna wengine leo amwambia Mungu leo, kuanzia leo Mungu ukinijibu maombi yangu, ukinipatia kazi, haki mimi nitakuwa nakutolea fungu la 10 bila kukosa. Kila Jumapili nitakuwa nakuja na 10%.
Kamili bila kukosa.
Praise the Lord.
Hallelujah.
He made a serious vow.
Jamaa alifanya nadhiri ya kumaanisha.
He said, God, if I win this battle and I go back home, whoever will come from that door,
Akamwambia Mungu, Mungu, kama hizi vita nitashinda na nirudi salama nyumbani, cha kutoka kwangu mara ya kwanza hicho nitakupa.
I'll give you. Sema no mwanayo. Tuko hapa sisi wengi. Si ni kweli?
Hallelujah.
Mazee Mungu, mimi hii rent caretaker siponiona leo aniitishe hii rent. Haki nakwambia sitawahi tena kosa kutolea Mungu sadaka. Na hakukuona. Na hukutoa sadaka.
Ukaikula.
Labda ngori bado inaru. Mzee akakuja church ama akakosa kulewa ama akawacha whatever. Kile uliambia Mungu utafanya bado
Haujawahi fanya.
ngori bado inaru.
Ngori inakurudia.
Na shida ngori kilo rudingi times 10. Mara 7.
Inakujanga times 10.
Bible says pepo ikitolewa kwa mtu, pepo ifanya nini? Huwa inatoka. Inafanya nini?
Inatoka.
Nikishatoka iende tembee kule nje, ikose pa kwenda. Inaenda na kutafuta mabeshte. Wanasema kuna place nilikuwa nimeikwanga. Na kulikuwa kuzuri.
Kulikuwa
Siendi peke yangu, tumebana 7. Wanakuja 7. Wanakuja kwa no wonder unashangaa huyu jamaa alikuwa mzuri, sasa amekuwa mbaya.
mbaya sana.
Yaani jamaa anakuwa mbaya, anakuwa nomare. Anakuwa dialala. Nakusika unanipata. Because you made a vow
Ni kwa sababu ulitoa nadhiri na hujawahi timiza.
and you didn't fulfill it. So Jephthah says, God, if I win this battle, sitakuacha hivyo.
Jefta anasema, Mungu, nikishinda hizi vita,
Nitakujenga vizuri. Yaani nitakutolea dhabihu ya kwanza from my house. And that is the problem we have with the church today.
Na ndio shida tuko nayo ya kanisa leo.
People are making serious vows to God,
Watu wanafanya nadhiri kubwa sana mbele ya Mungu, hata zaidi ya uwezo wao.
even beyond their ability. Unasema, na huyu ako serious atafanya kitu.
Wanasema utaleta milioni,
Wengine wanasema, ndio imani iko, lakini reality, are you sure?
uko na imani,
Wengine wanasema, Mungu nipatie tu milioni sahi. Ukinipea 1 million, mazee 10% ya 1 million, 100,000 nitaleta church.
naweka kanisani
Ile Mungu hajakupea because anajua akikupea anajua wewe ni hiyo ni vako tu. Ukiniongeza tu mshahara, wakiniongeza tu kidogo,
kidogo.
hii itaongezwa juu hiyo siku sikuli napeleka wapi? Praise the Lord. So he made a serious vow.
Hallelujah. Ilikuwa ni nadhiri ya kumaanisha, na Biblia inasema alipotoka vitani, unajua nani alitokea?
And the Bible says, when he came back from the battle, do you know who came out? Sema the daughter.
Mtoto wake msichana.
Binti. Baba na mabinti wanapendana hivi.
No wonder yule alikuwa utumishi alitoa nguo, nataka kuona the daughter.
Aha.
Wanamrudisha rudi, anasema I want to see my daughter. Nataka ingie ndani ya hiyo dormitory. No. Ule mwingine akatoka na baba na mama wanakimbia waende utumishi kuona mtoto wao. Baba amekimbiza gari kukimbia. Wakapata accident. Because baba na daughter ni hivi. Daughters, Bwana asifiwe. They love their fathers. They are here, I know. Bwana asifiwe sana.
Aha.
Hallelujah. That's why ni makosa sana Nation na kaka na mimi na Eric. Ukae na binti ya mtu hujapeleka ng'ombe huko.
Aha.
Unatesa sana huyo mzee.
Unatesa sana baba ya mtu ya msichana kabisa.
Baba anaumia. Because fathers and daughters
Baba na binti yake mambo mbaya.
wako hivi. So imagine Jephthah is back.
Sasa Jefta amerudi,
The one coming out of the door,
na kwa hiyo nadhiri mwenyewe anatokea wa kwanza ni msichana, binti yake.
the daughter. Angekuwa wewe ungefanyaje?
Ingelikuwa ni wewe,
Na si kutoa tu dhabihu, a burnt offering
na sio kutoa tu, ni ile dhabihu ambayo imeteketezwa
ya kuteketezwa. Unaenda kuchoma msichana wako. Fadhali wale moto ilichoma, wewe unachoma, unawasha kibiriti mwenyewe.
na unachoma mtoto wako.
Talk about a serious vow.
Hiyo ni nadhiri ya kumaanisha.
Praise the Lord, church. In that prayer, he made a serious vow.
Kwenye hayo maombi aliweka nadhiri.
That's why the Bible is warning us in the book of Ecclesiastes.
Ndio sababu katika Biblia
Tahadharisha.
inatutahadharisha.
In Ecclesiastes chapter 5,
Mhubiri 5 mstari wake ni 4.
chapter 5, verse number 4, the Bible says, when thou vowest a vow unto God,
Biblia inasema unapoweka nadhiri yako mbele ya Mungu,
defer not to pay it.
hakikisha kwamba umeitimiza.
Usikose kulipa.
Usikose kuitimiza.
Ecclesiastes 5 verse 4.
Mhubiri.
So Jephthah, he knew that scripture.
Sasa huyu Jefta alijua ya maandiko,
And he said, because I made a vow,
na kwa sababu anajua alifanya hiyo nadhiri, lazima nifanye.
I must do it. In the same Ecclesiastes,
Kwenye kitabu hicho cha Mhubiri 5:5 maandiko yanasema
chapter 5, verse 5, the Bible says, better is it thou that should not vow,
heri yule ambaye haweki nadhiri
than that thou shouldest vow and not pay.
kuliko yule anayeweka nadhiri na haitimizi.
Better for him who didn't give it
Ni heri kwake ambaye hajatoa nadhiri
than those that should vow and not pay.
kuliko wale ambao watapeana nadhiri, wataahidi kitu na wakose kutimiza.
And majority of us here,
Na wengi wetu hapa
we are having that on our back.
tuko na hiyo shida mgongoni mwetu,
It is written behind.
iko tu mgongoni hapo.
You told your wife,
Wewe uliambia mke wako ukifanya 1 2 3
if you do 1, 2, 3, I will never do 1, 2, 3.
na mimi sitawahi fanya 1 2 3.
No wonder things are becoming even worse and worse.
Na sasa hivi mambo yanaendelea kuharibika na kuwa mbaya sana
Because there's a vow you made
kwa sababu ya hiyo nadhiri uliyofanya haukuwaitimiza.
and you didn't fulfill it. Even in weddings, we make vows.
Katika kufanya harusi kuna kuanga na kuweka nadhiri pia.
You say, I take you my wife.
Nasema nakuchukua mke wangu,
I did it for you. Praise the Lord.
nilikufanyia wewe, na yeye pia akamfanyia.
And she did the same. And not only in weddings.
Na katika harusi, sio kwa harusi peke yake,
Not only. Even in other meetings somewhere.
hata kwa mikutano zingine.
Even our MPs, they take an oath
Wale wanasiasa pia wanaweka nadhiri.
to protect the Constitution of Kenya.
Wanachukua hiyo na wanaweka hata Biblia juu kutimiza
The Constitution of Kenya.
sheria za Kenya.
If they don't do it as per the vows they made,
Kama watafanya kulingana na nadhiri ambayo uliweka,
there is a repercussion.
kuna yale mambo ambayo watapatana nayo.
So for Jephthah, you know what happened?
Kwake Jefta, unajua ni nini ilifanyika?
He took the daughter
Alichukua binti yake
and he gave it to the Lord.
akampeana kwa Jehova.
What I want to encourage us in our prayers,
Chenye nataka kuwatia nguvu katika maombi,
be careful with your words.
kuwa makini sana na maneno yako.
Don't just make prayers anyhow, anyhow.
Usipige tu maombi kiovyo ovyo.
Don't bargain with God carelessly.
Usiongee tu na Mungu kiovyo ovyo.
Maze sa godi, unajua godi jo, mazuki ni duyeyo jo, maze kuna vile nitakujenga. Yani unachukua tu Mungu hivi hivi.
Wewe Hivyo hivyo tu.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Maze God, unajua vile mambo inaenda, hata mafuta imepanda bei, God jo. Maze kutoa hii sadaka ni ngori. Maze Mungu uelewe tu.
Ukiniokolea tu hivi saa kodi jo.
Takupea mama yangu.
Yani we are just careless with our prayers.
Unafanya tu maombi ovyo ovyo.
Praise the Lord. Yani we are taking God casually.
Takupea mamangu.
Tumechukua tu Mungu kwa hivi hivi tu.
Let your prayers be guided by wisdom.
Acha maombi yako yaongozwe na hekima.
I'm praying for this husband of mine.
Naombea huyu mume wangu.
Hata akienda hiyo kazi afutwe.
Italipa rent ya 1 year.
Afutwe kabisa.
Alafu arudi kwa nyumba na kuletea barua.
Alafu wenyewe mzee anarudi na barua amefutwa kazi.
Kazi.
Si kama unanielewa. Enda ugongwe na gari huko kufe.
Allah.
Mnakosana na yeye kidogo unasema shindwa kabisa, enda akufie ukagongwe na gari.
Na pia unaapa. Na hapa mbele ya Mungu. Ukitoka kwa hii mlango haurudi. Serious vows.
Nadhiri ambazo ni kubwa sana, hatari hatari.
They are eating us.
Hizo ndio zinatukula.
We are praying, there's no breakthrough.
Tunafanya hata maombi, kuna maombi inaenda.
You are fasting, nothing is happening.
Unafunga na kuomba, kuna kitu kinafanyika.
There are vows you made
Kuna nadhiri ulifanya,
na zimekufunga.
zimefunga maisha yako.
So for Jephthah,
Kwake Yefta
he had to took the daughter.
ilibidi achukue mtoto wake msichana.
I pray for us today here.
Na kuombea leo hii
We will make a prayer before God.
tutafanya ombi mbele ya Mungu.
And the prayer we shall make, we shall not do it for showing off.
Na maombi tu ambayo tutafanya, hatutafanya kwa kujionyesha.
We shall make prayers with wisdom.
Tutafanya maombi na hekima.
We shall pray the scriptures.
Tunaomba maombi.
We shall pray in the spirit.
Tutaomba katika roho.
We will not just pray for the sake of praying.
Hatutaomba tu kwa sababu ya kuomba.
That is what happened in the life of Jephthah.
Hiyo ndio ilifanyika katika maisha ya Yefta.
As much as God gave him victory,
Hata kama ndio Mungu alimpa ushindi,
God is still God.
bado Mungu ni Mungu.
Because the Bible says he delivered the children of Ammonites in his hands.
Kwa sababu maandiko yanasema aliwakomboa wana wa Israeli na kuwatia mikononi mwake.
In the book of Judges 11:32,
Kwenye Waamuzi 11:32,
he delivered them in his hands.
kwamba aliwakomboa na kuwatia mikononi mwake.
No one in the book of Romans, Paul writes and says,
Kwenye Warumi ndio sababu Paulo anasema
chapter 8, verse number 31, if God is for us, who can be against us?
8:31, Mungu akiwa upande wetu, nani anaweza kuwa kinyume nasi?
And the Bible says in 1 Corinthians chapter number 1:27, God has chosen the foolish things
Na Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 1:27, kwanza Mungu amechukua vitu vya ujinga ujinga tu ya dunia hii
of this world to confound the wise.
ili kuweza kuwageuza ama kuwaibisha walio na hekima.
I pray for this church today.
Naombea kanisa hili leo,
I pray for every family represented here.
naombea kila familia hapa,
We shall go to a place of prayer.
tutafika mahali pa maombi.
And as we go to a place of prayer, we shall pray with wisdom.
Tukienda mahali pa maombi, tutaomba na hekima, tutaomba na kuelewa, tutaomba na undani,
We shall pray with understanding. We shall pray with insight. So that God can answer our prayers.
ili Mungu ajibu maombi yetu.
I pray for each one of us.
Ninaombea kila mmoja
We shall fulfill the vows we made to God.
kwamba tutatimiza ahadi ambayo tulimtilia Mungu.
The vow you made to God, follow to fulfill it.
Nadhiri tulimpea Mungu lazima tuitimize, kwa sababu Mungu anakutazama tu.
Because God is watching. Some of us, we are not cursed.
Wengine wetu hatujalaaniwa,
It's just we didn't fulfill the vows we made to God.
ni kwa sababu ya hiyo nadhiri uliweka mbele ya Mungu na hukuwaitimiza.
And you didn't fulfill it. And God is watching you.
Mungu anakuangalia tu, anakuangalia.
He's just watching you. I know all of us have made vows before God.
Najua wengi wetu tumeweka nadhiri mbele ya Mungu,
Let's follow to fulfill them.
tujaribu sana kutimiza.
Let's watch our mouth.
Acha tukaweze kunena, kuangalia vinywa vyetu, kunena na hekima.
You know, sometimes
Wakati mwingine
with my wife, she always tells me, don't use a bad example to me.
pamoja na mke wake anamwambia kila wakati kwamba usitumie mfano mbaya kwangu,
And the same applies to me. I tell him, like, don't say, yani, sitaki hata kusema, yani kitu mbaya unasema, those words have power.
kwa sababu maneno yana nguvu.
So tujaribu kuimagine, sijui ni wewe, sitaki kuimagine hiyo vitu.
Eti for example,
Tumia example nyingine, sema so and so. Sema yule jamaa, usitaje jina yangu.
usitumie example mimi.
Si kama unaelewa church? Na mtu akitaja jina yangu nikiwa hapo na kanusha, nasema ishindwe katika jina la Yesu.
Una reverse.
Amen.
Ninakataa, una reverse.
Reverse.
Don't just Say ni sawa. Waliniita mimi ni mjinga, wao ndio wajinga. Sema you are the first fool. Say just don't tell them.
Yes.
Just say in your spirit.
Yeah, reverse katika roho.
If you're going nowhere, sema you are nyinyi hamwendi. Sema kwa moyo wako, nyinyi hamwendi, mimi naenda.
Reverse.
But in case you die next year, ishindwe. We ndio mtakufa, mimi sikufi.
Eh.
Because they have power.
Kwa sababu maneno yako na nguvu.
I want to stop there this afternoon.
Tunamalizia hapo leo.
But look at the prayer of Jephthah.
Lakini tazama maombi ya Jefta.
Number one, I've said, he put God first.
Ya kwanza tumesema alimweka Mungu mbele na akaenda vitani.
And he went to the battle. And when he went to battle number two, nimesema nini?
Alipoenda vitani, tumesema ya pili ni kwamba
Nimesema nini? Ushindi ni wa Bwana.
alitambua kwamba ushindi ni wa Bwana.
Number three, nimesema nini?
Ya tatu tumesema nini?
He made a serious vow. Look at the vows you're making.
Nadhiri ya kumaanisha. Angalia nadhiri ambazo unafanya,
Especially wives to husbands and mothers to children, fathers to children.
haswa wake kwa waume zao, watoto kwa wazazi, wazazi kwa watoto,
Anywhere you are related to someone with the blood. Anywhere you are connected to someone with the blood.
na mahali popote ambapo mmeunganika kwa damu, hiyo tayari ni nadhiri, ni agano.
That's a covenant already. Ni agano. So when you speak something over that person,
Kwa hivyo ukinena chochote juu ya huyo mtu, iwe mbaya iwe mzuri, itakuja kutimia.
whatever good or bad, it comes to pass. Hata kule devil worship nasikia wanakulanga nadhiri.
Wanaweka nadhiri huko
Na kama hujaenda kwa devil worship, shukuru Mungu usiende. Enda ona Nigerian movie. Wanaonyeshaga vile kunafanyikaga huko.
Afro cinema,
Wanarudia, wanasema rudieni. Wanafanya vitu zao.
wanafanya nadhiri
And it works for them.
na inawafanyikia, inawasaidia.
Even you,
Ndani yako
you can make a prayer for your children.
unaweza fanya maombi kwa watoto wako, itakuja kutimia.
And it will come to pass. Stand up on your feet, everybody.